Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Kuna picha na videos ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha kaka na DJ wa Diamond Platnumz Romy Jones, na picha ambazo hazikuwa zimekaa kimaadili. Sasa Romy Jones kupitia ukurasa wake wa Instagram leo ameamka na post hii hapa ya kuomba radhi kwa wale wote ambao hawakupendezwa na hiki kitendo ambacho kiliweza kutokea siku za hivi karibuni. Tunafahamu kumekuwa kuna vitu vingi sana vinaendelea. Unaweza ukajipiga picha yako fulani ukasema unaihifadhi, lakini ikakutana na watu fulani fulani hivi na ikaweza kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii. So hii ni picha ambayo ilikuwa inaonyesha baadhi ya sehemu za maumbile yake yakiwa wazi, na RJ the DJ amedondosha ujumbe huu hapa asubuhi ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameandika: niombe radhi kwa ndugu jamaa na marafiki zangu pamoja na mke wangu na Watanzania wote kwa ujumla kwa yote yanayoendelea mitandaoni. Ya Allah atusamee madhambi yetu ya kusudi na yasiyo ya kusudi na atujalie mwisho mwema insha Allah. Huu ni ujumbe wa Romy Jones, kaka na DJ wa Diamond Platnumz, mara baada ya kusambaa kwa picha zake ambazo zinaonyesha baadhi ya sehemu zake na kutafsiriwa kwamba haijakaa sawa kimaadili. Aliyevujisha picha hizo ni nani? Picha hizo zilikuwa zinapatikana kwenye Mange app na sijui ilikuwaje kuwaje mpaka vitu hivi vikaenda huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini ameusindikiza pia ujumbe huu hapa na tukamuombe na kumshukuru Allah kwa kila kitu. Ijumaa karimu, I love you unconditionally. So huu ndio ujumbe ambao amemka nao Romy Jones leo kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameomba radhi kwa ndugu, jamaa, marafiki, familia, mke wake na Watanzania kwa ujumla kutokana na picha zake ambazo ziliweza kusambaa siku za hivi karibuni kwenye mitandao ya kijamii. Zuchu amesema amen hapa kwenye uwanja wa comment, lakini pia Aunty Ezekiel amecomment amen. Petit Amani Wakwachi amecomment amen pia. Lukamba amecomment pole bro. Mkubwa Fella ameandika amen. Wolper ameandika pole sana Romy, amen. Pamoja na washikaji wengine wengi ambao wamekuja kucomment hapa waki mwambia Romy Jones yaendelee na maisha yake mengine, hili nalo litapita. Maoni yako ni muhimu sana. Unawashauri nini hawa ambao wamekuwa wakiendelea kupiga picha za namna hii na kuzihifadhi kwenye simu zao? Niandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Asante kwa DSTV, Wasafi Bet na Samsung kwa kusimamia mchongo. Endelea kutufuatilia sisi kama chanzo chako namba moja cha habari.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.